Shukrani zetu za wale wote ambao wameshakwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe unaweza ukasubscribe chini ya video yako, kuna maneno mekundu yanasema subscribe, gusa maneno hayo nini itatokea alama ile, gusa alama hile kujihakikishia kabisa kupata notification pindi tunapoendelea kuachia video zetu. Na leo tutakwenda kujifunza ni jinsi gani unaweza ukaweka setting katika simu yako, hasa katika ukurasa wako wa WhatsApp, na mtu asiweze kukuadd wewe katika group lolote lile la WhatsApp. Kuna tabia ambayo imejitokeza, mtu akijisikia kukuadd katika group lolote anakuadd bila kukupa taarifa. The end of the day unajikuta umeingia katika group ambalo sometimes wanakuwa hawadiscuss vitu vya maana, wewe unakuwa umewekwa mle na inakupotezea tu muda. Cha msingi ambatana nami mpaka mwisho ili tuweze kwenda sambamba na uweze kupata uelewa kuhusu somo hili la leo. Cha msingi uingie WhatsApp ya ufungue WhatsApp yako kama hivi, then baada ya kufungua WhatsApp juu pana zile doti tatu kama kawaida, utaingia kama hivyo, then utaingia katika option ya mwisho iliyoandikwa setting, ya option ya setting. Then baada ya kuingia option ya setting, kuna option nyingine zimejileta ambazo si I'm sorry, kuna option zile zimejitokeza, kuna account, chat, notification, data storage, usage, amini ya sasa. Wewe unachotakiwa kuingia ni option ya account kama hivyo. Ukishaingia option ya account, kuna option nyingine zimejitokeza hapo, privacy, security. Sasa unachotakiwa uingie katika option iliyoandikwa private kama hivyo. Then baada hapo kuna option tatu za mwisho zile ambayo kuna groups, live location. Utaingia katika option iliyoandikwa groups. Then hapo kuna option tatu zimejitokeza: everyone, my contact na my contact except. Wewe unachotakiwa everyone, it means that mtu yote ana uwezo wa kukuadd wewe katika group, achana nayo. My contact, yani watu wote ambao una mawasiliano nao wana uwezo wa kukuadd wewe katika group, achana nayo. Ingia kwenye option iliyoandikwa my contact except, it means that watu wenye ambao nina mawasiliano nao lakini isipokuwa, utaingia hapo kama hivi. Umeona wote waliowekewa tiki, it means that hawawezi kuni add mimi kwenye group lolote lile bila ya kuwa na ruhusa yangu, na uwezo wa kuendelea kuadd watu wasiweze, hao wote wenye tiki hawataweza kuni add mimi katika group lolote la WhatsApp. Baada ya hapo ukimaliza, una let's say watu wote katika WhatsApp yangu mimi hakuna hata mmoja ambaye anaweza akani add mimi kwenye group lolote bila ya kuwa na ruhusa yangu. Na endapo akitaka kuni add mimi kwenye group, lazima kuna notification itanijia that let's say mtu fulani alitaka kukuadd katika group la WhatsApp, itakuletea na link pale. Sasa kazi itakuwa kwako kuchoose uaccept ama ukatae. Ukikataa it means maombi yake sasa mtu ameenda kuomba kazi afu amekataliwa, ndo kama hivyo. Na ukikubali basi maombi yake yamekubaliwa. Kwa hiyo hivyo ndo ilivyo. Kwa hiyo umeona wote wenye tiki ndo hawawezi kunitumia, amini hawawezi ku ni add katika group lolote WhatsApp. Let's say mtu kama yeah, mtu kama huyu hapa pili kutoka mwisho, sitataka kumtaja jina, nimemtoa tiki afu nikatiki nika accept. It means ni mtu mmoja tu ana uwezo wa kuniadd katika group la WhatsApp, na yeye ni huyu ambaye hajawekewa tiki kama anavyoonekana hapa chini kabisa. Chini kabisa, huyu ndo ana uwezo wa kuni add mimi katika group lolote la WhatsApp analolitaka.
Nini maoni yako juu ya video zetu? Achilia maoni yako kwenye comment section, like, share, watu wote wapate elimu hii juu ya mambo kama haya. Na asanteni sana kwa wale wote ambao wamesha subscribe, na kwa wewe ambaye bado huja subscribe unaweza ukasubscribe ukagonga alama ya kengele kujihakikishia kupata notification. Asanteni sana.